Maji na usafi wa mazingira kwa ushirikiano na baraza la magavana na wadau kwenye sekta ya maji wamezindua kongamano la wawekezaji wa maji safi na usafi wa mazingira litakalofanyika kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu. Mwanahabari wetu Vera Morana maelezo zaidi.
The impact report by the Water Services Regulatory Board puts water coverage in regulated areas at 62%, an improvement of 2%.
Mwongozo wa mpango wa taifa wa uwekezaji na ufadhili wa maji na usafi wa mazingira ambao unalenga kufikia upatikanaji wa maji safi wa bei nafuu kwa Wakenya wote kufikia mwaka 2030 ulipitishwa na serikali ya taifa na serikali ya kaunti mnamo tarehe 2 Machi mwaka jana. Zakaria Njeru, katibu wa baraza la mawaziri, amesema uwezo wa kufikia asilimia 100 katika sekta ya maji safi na maji taka ifikapo mwaka 2030 itagharamikia shilingi bilioni 995. Ila kufikia sasa wana pengo la shilingi milioni 500 ambapo takriban asilimia 40 itatokana na ufadhili wa masharti nafuu, asilimia 31 kupitia ushirikiano wa mashirika binafsi na serikali yani PPP, ila asilimia 11 kutokana na michango ya umma ikijumuisha mapato ya taifa na kaunti, asilimia 8 kutoka kwa ruzuku ya wafadhili.
An additional 25 billion Kenya shillings is needed to meet the 2030 universal access targets for certain counties.
This calls for a collaborative efforts to enhance investment in non-revenue water reduction programs.
Huku wizara ikilenga kupata mikopo ya kawaida kutoka kwa washirika binafsi wa maendeleo, serikali pia inataka kujenga mabawa 100 katika kipindi cha miaka 5. Mabawa 56 tayari yametambulika na kupendekezwa kutekelezwa chini ya muundo wa PPP. Gharama ya jumla ya miradi yote ya taifa ya uwekezaji wa maji na usafi wa mazingira na ufadhili ni bilioni 882.
These partnerships and investments, Kenya aims to enhance the water resilience and adapt to the changing climate while ensuring sustainable development.
Uzinduzi huo uliohudhuriwa na wadau mbalimbali ulikusudiwa kutayarisha mkutano mkuu wa kutoa ufahamu na malengo juu ya mpangilio wa kongamano la kushirikisha na kushirikiana na wawekezaji watayarishaji katika maji na usafi wa mazingira nchini Kenya. Mkutano utachunguza ushirikiano ambao ni muhimu katika kuhakikisha upatikanaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira kwa wote ifikapo mwaka 2030, kulenga upatikanaji wa maji safi kwa asilimia 100. Vera Moraa, KTN News.